Mpenzi mtazamaji, taarifa za asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba viongozi wa Chadema wameachiliwa kwa dhamana, lakini wanasema kwamba walipigwa. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesema kwamba viongozi wake kadhaa walipigwa wakati wa kamata kamata ya watu wengi kabla ya mkutano uliopigwa marufuku. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na naibu wake Tundu Lissu pamoja na maafisa wengine wakuu waliachiliwa kwa dhamana siku ya jana kufuatia kukamatwa kwao kabla ya mkutano wa vijana wanachama ulikuwa umepangwa kufanyika siku ya Jumatatu katika mji wa kusini magharibi mwa Mbeya. Naibu katibu mkuu wa chama Benson Kigaila amesema Tundu Lissu pamoja na katibu mkuu John Mnyika pamoja na mkuu wa chama katika eneo la kusini la Nyasa Joseph Mbilinyi walipigwa vibaya wakati wa kukamatwa kwao. Kigaila alisema viongozi waliokuwa wameshikiliwa walisafirishwa kutoka Mbeya hadi katika jiji la Dar es Salaam ambako waliachiliwa siku ya Jumanne. Baada ya kuachiliwa kwao siku ya Jumanne asubuhi, walikwenda wenyewe hospitalini na tutawafahamisha hali yao za kiafya hapo baadaye. Awadhi Haji, mkuu wa polisi anayehusika na operesheni pamoja na mafunzo, alithibitisha kuachiliwa kwa viongozi wa Chadema, lakini akaonya kwamba polisi watachukua hatua kali dhidi ya mtu yeyote au kundi litakalohusika katika vurugu pamoja na amani. Nchini Uganda, kamanda wa zamani wa LRA nchini Uganda amepatikana na hatia ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kamanda wa zamani wa kundi la waasi la LRA amepatikana na hatia kwa makosa kadhaa ya uhalifu dhidi ya ubinadamu katika hatua muhimu ya utendaji wa haki kwa watu wengi katika nchi hiyo walioteseka kwa miongo kadhaa kutokana na uasi wake wa kikatili. Uamuzi huo uliosubiriwa kwa muda mrefu katika kesi ya Thomas Kwoyelo ilitolewa siku ya jana Jumanne na jopo la mahakama kuu katika mji wa kaskazini wa Gulu ambako LRA iliwahi kuendesha uasi wake maeneo hayo. Ilikuwa ni kesi ya kwanza ya ukatili kusikilizwa chini ya kitengo maalum cha mahakama kuu ambacho kinafuatilia uhalifu wa kimataifa. Haikufahamika wazi ni lini atahukumiwa. Kwoyelo ambaye kesi yake ilianza mwaka wa 2019 amekuwa akishikiliwa tangu mwaka wa 2009 huku mamlaka ya Uganda ikijaribu kutafuta jinsi ya kutekeleza haki kwa njia ya haki na ya kuaminika. Shirika la haki za kibinadamu Human Rights Watch limeelezea kesi yake kama ni fursa na nadra ya kuwatendea haki waathirika wa vita vya miongo miwili kati ya wanajeshi wa Uganda pamoja na kundi la LRA. Nchini Tunisia tunaambiwa kwamba mamia wameandamana katika mji wa Tunisia kuomba wanawake wakosoaji wa Rais Saied waachiliwe. Mamia ya Watunisia wameandamana siku ya jana katika mji mkuu wa Tunis kuadhimisha siku ya kitaifa ya wanawake na kuomba kuachiliwa kwa wanawake wanaoshikiliwa kwa kumkosoa Rais Kais Saied. Ripoti ya AFP imeshuhudia maandamano hayo. Tangu Saied kunyakua mamlaka yote mwaka wa 2021, wakosoaji kadhaa wakiwemo wanawake walikamatwa. Kwa bahati mbaya, leo ni siku ya hasira kwa wanawake waliofungwa jela kwa sababu ya maoni yao ya kisiasa na harakati zao katika jamii, akisema Karima Brina, kiongozi wa Women of Citizen Association. Wanasema kwamba tuna hasira na tunaomba uhuru kwa wanawake wanaoshikiliwa. Wafuasi wa chama cha Free Destruction walikusanyika pia karibu na wizara ya wanawake mapema siku ya jana wakiomba kuachiliwa kwa kiongozi wa chama chao ambaye amefungwa jela tangu mwezi Oktoba, akiwa ni mkosoaji mkubwa wa Saied. Masosi alihukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani wiki iliyopita, siku mbili tu baada ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea urais kwenye uchaguzi uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Na kule nchini Marekani tunaambiwa rais wa nchi hiyo Joe Biden ametangaza dola milioni 150 kukabiliana na saratani.
Cancer Moonshot ni mpango ambao una maana kubwa kwa Biden. Yeye pamoja na mke wake Jill Biden waliumwa saratani ya ngozi mwaka wa 2015. Saratani mbaya ya ubongo ilimuua mtoto wao mkubwa. Tunasonga mbele kwa haraka, Biden alisema kwamba, akielezea mpango huo ambao una lengo la kupunguza viwango vya vifo kutokana na saratani nchini Marekani kwa angalau nusu ifikapo 2047. Saratani ni chanzo cha pili kikuu cha vifo duniani. Taasisi ya Kitaifa ya Saratani inatabiri kuwa Wamarekani takriban milioni 2 watapimwa ugonjwa huo mwaka huu, ambao unaweza kujidhihirisha wenyewe viungo, mifupa pamoja na damu, ambao unaonekana katika mamia ya aina tofauti tofauti. Na kule Pakistani tunaambiwa Talibani imeituhumu Pakistani kwa mauaji ya raia wa Afghanistani. Mamlaka za Pakistani leo hii zimekituhumu kikosi cha Afghanistani kwa kuwaua raia wake watatu, mwanamke pamoja na watoto wawili katika machafuko yaliyotokea katika mpaka wa kaskazini mwa nchi hiyo. Mamlaka za Pakistan leo hii zimekituhumu kikosi cha Afghanistan kwa kuwaua raia wake watatu, mwanamke pamoja na watoto wawili katika machafuko yaliyotokea katika mpaka wa kaskazini wa nchi hiyo. Kiongozi na msemaji katika Wizara ya Ulinzi ya Pakistani ameliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kuwa makabiliano hayo yalianzishwa na Pakistani. Afisa mmoja wa mpakani katika upande wa Pakistani alisema kwamba wanajeshi watatu wa Pakistani wamejeruhiwa. Vikosi vya Pakistani pamoja na Afghanistani hufyatuliana risasi mara kwa mara kutokana na kutokuelewana kuhusiana na masuala ya ujenzi karibu na mpaka uliochorwa na Uingereza mwaka wa 1896 na kupingwa na Kabul. Makabiliano ya risasi ya hivi karibuni yalifanyika hapo siku ya jana ambako karibu na kivuko cha mpakani cha Torkham katika mkoa wa Nangarhar nchini Afghanistan. Tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Chechenia wamedaiwa kuungana na Russia kukabiliana na jeshi la Ukraini. Wanasema kwamba hii ni baada ya makabiliano ya Waukraini katika eneo la Raskia katika mkoa wa Kursk. Picha kama hizo za kamera zilizokuwa zimevaliwa kimwili zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya Telegram. Picha hii imeonyesha gari la jeshi lililowekwa alama ya pembe tatu na miili kadhaa yenye sare za Ukraini wakati milio ya risasi iliposikika katika eneo hilo. Shirika la habari la Reuters limeweza kuthibitisha eneo ambalo picha hizo zilipigwa, tarehe haikuweza kuthibitishwa. Siku ya jana Jumanne, vikosi vya Russia vilijibu mashambulizi ya majeshi ya Ukraini kwa makombora, droni pamoja na mashambulizi ya anga ambayo kamanda mkuu mmoja amesema kwamba yamezuia Ukraini kusonga mbele baada ya mashambulizi makubwa zaidi katika eneo huru la Russia toka vita vianze. Wiki iliyopita majeshi ya Ukraini yaliharibu mpaka wa Russia katika mashambulizi ya kushtukiza ambayo rais wa Ukraini Zelensky alisema kwamba lililenga kuboresha nafasi ya Kyiv ya kuweka majadiliano kabla ya uwezekano wa mazungumzo kuanza na kupunguza kasi ya majeshi ya Russia kusonga mbele.